Mbona tulikuja kukufuata ukakimbia?
Niliogopa macho ya bibi yako yanawaka kama taa.
Mambo nataka mambo uyawezi. Sasa sikia, katika chama chetu huwezi ukaingia ukatoka, na ukikataa utakufa, na jioni tutakuja kukufuata.
Dada,
Be.
naona wakati wa likizo umeshaisha, kwa hiyo nimekuja kumchukua mwanangu niondoke naye.
Sawa kaka, unaweza ukamchukua kuondoka naye, lakini ujue ukisema umchukue, mimi hapa nyumbani utakuwa umenikwamisha kutokana na shughuli zangu za nyumbani, yeye ndio ninomtegemea hapa nyumbani kutokana na kazi zangu.
Sasa dada, mimi nimeshaandaa programu zote za shule na walimu wote nishawaandaa. Vipi unataka aendelee kukaa hapa? Haiwezekani, mimi lazima niondoke naye, hakuna jambo lingine.
Sawa kaka, mimi nimekubali, lakini kuhusu masuala ya masomo, hata mimi nina uwezo wa kusema nimlipie ada akaendelea na masomo wakati yupo hapa nyumbani.
Dada, mbona unamng'ang'ania sana huyu mtoto? Au ushaanza kumfundisha mambo yako hayo ya kishirikina?
Yaani kaka, yani hapo sasa umefika pabaya. Yaani kaka umenisikitisha sana kuniambia swala kama hilo siku ya leo. Yaani hapo ulikofika ni sehemu mbaya sana yani.
Dada, mimi huyu ni mtoto wangu na nitaondoka naye tu.
Kuhusu swala hilo kaka, na mimi nakuchokwambia hutoweza kuondoka naye. Na mimi ni shangazi yake na nina haki ya kishangazi vile vile.
Huyu ni mtoto wangu na huwezi kumzuia hapa. Kwa hiyo lazima nitaondoka naye tu.
Na mimi nakwambia nenda, usitake kunipanda kichwani na nitakuonyesha. Unataka kunipanda kichwani mimi? Hivi mimi ananionaje? Anataka kunichezea mimi? Sasa mimi nitamuonyesha.
Dada yangu amemzuia kabisa mtoto wetu. Sijui dada yangu ana matatizo gani. Nimejitahidi kuongea maneno yote, amekataa kata kata kumwacha. Sasa sijajua ana mpango naye gani.
Dada yako kashaingia kwenye vyama vya wachawi, na kwa sababu kashaingia kwenye vyama vya wachawi, inavyoonyesha kabisa anataka kumlisisha mikoba yake ya uchawi mtoto wetu.
Unaposema uko sahihi, ila mtoto wangu atarudi hapa na atasoma. Haiwezekani nimkatishe masomo kwa ujinga wake wa uchawi wake. Kama uchawi mzuri awe yeye, sio mtoto wetu. Mtoto wangu hapa ni lazima arudi. Sasa mi naenda kwa rafiki yangu Mapesa pale. Unajua saa hizi tena muda ushaenda, naenda kuangalia jinsi gani. Unajua yule Mapesa ukifika lazima akupe pesa kidogo. Alafu nikitoka pale nitaenda kwa Mjobegi, alafu nitarudi.
Haya, sawa, kuwa makini.
Ah, sawa.
Wifi, mimi nimekuja hapa bwana, kuna tatizo.
Sawa.
Na tatizo lenyewe linamhusu kaka yako. Kaka yako kakutwa njiani kadondoka. Na baada ya kudondoka kapata stroke. Hapa ninapokuambia nimekuja hapa kama wewe ikiwa ni dada yake unisaidie.
Hello! Ah!
Sasa wifi, sasa mbona unacheka? Si hata si yani sikuelewi. Sasa kwa nini unasita unacheka? Na wakati nimekwambia jambo zito kama hilo.
Unielewi kwa nini mtoto mdogo? Mpaka usinielewe? Wewe si unajua kila kitu, mimi hayanihusu hayo.
Haya basi, mimi ngoja niende.
Haya, pambaneni na hali zenu.
Samahani shangazi, mi kuna jambo linanitatiza. Hivi kwa nini hutaki kuniruhusu niende nyumbani?
Sio kama sitaki kukuruhusu kwenda nyumbani. Tatizo nishakuzoea hapa. Ukisema uondoke, nitakuwa mpweke. Na uone tunaishi vizuri hapa mwanangu.
Na kwa nini shangazi hutaki kwenda kumwona baba?
Yaani funga mdomo wako kabisa. Unaniambia pumbavu gani? Kwenda huko. Unataka kunipanda kichwani eh? Si ndio? Pumbavu mkubwa wewe.
Baba, najua sana aliyokufanya hivi ni shangazi. Ila baba usijali. Na kuahidi nitakuponya. Nakupenda baba. Baba naondoka. Ila nitarudi.
Doa. Unatoka wapi? Unatoka wapi? Mimi si nikukataza usiende kwa babako. Umeenda kwa babako. Kama nilikukataza kwenda kwa babako, umeenda huko huko tena kwa babako. Unataka kumponya babako, si ndio? Sasa ninachokwambia, ukimponya babako, nitachokufanya hutokisahau maishani mwako, utakao unanikumbuka kila siku. Toka huko.